Halo, ni Mwamoyo Hamza hapa na Tucheze Uchaguzi, tukiangalia yaliyo mapya kabisa katika ulimwengu wa siasa na mpira. Bila shaka unajua mechi ya Manchester United na Chelsea katika ligi ya Uingereza imezusha mgogoro mkubwa, kama vile kimbunga cha Sandy kilivyotingisha kampeni ya uchaguzi hapa Marekani.
From the Voice of America studios in Washington.
Kimbunga kilichopewa jina la Sandy wiki hii kilifanya kile ambacho haikuwa rahisi kukifikiria. Huku zikiwa zimebaki siku chache tu kabla ya uchaguzi wa Novemba 6, kimbunga hicho kiliwalazimisha Rais Obama na mpinzani wake Mitt Romney kufuta mipango yao yote ya kampeni. Wapinzani hao wawili walionyesha mawazo sawa walipozungumzia kimbunga hicho.
This is a tough time for a lot of people, millions of folks all across the eastern seaboard, but America's tougher, and we're tougher because we pull together.
It's part of the American spirit, the American way to give to people who are in need. And your generosity this morning touches my heart.
Wakati kimbunga Sandy kiliondoa uchaguzi wa rais katika kurasa za mbele huko Uingereza, magazeti mengi yalitumia kurasa za mbele kuzungumzia mechi ya Chelsea na Manchester United Jumapili iliyopita. Man U ambao walikuwa ugenini walishinda 3-2, lakini alikuwa mwamuzi Mark Clattenburg ambaye aliwatoa wachezaji wawili wa Chelsea aliyekuwa katika vichwa vya habari. Chelsea ilimshutumu mwamuzi huyo kwa kutumia lugha isiyofaa, ikiwa ni pamoja na matamshi ya kibaguzi. Madai hayo yanachunguzwa na chama cha kandanda cha Uingereza na serikali pia. Upande huu wa bahari ya Atlantic, waokozi wanaendelea na kusaidia walionusurika na kimbunga Sandy. Wengi wao ilibidi kuwaondoa katika paa za nyumba zao kwa ndege kama vile ilivyokuwa katika kimbunga cha Katrina kule New Orleans mwaka 2005. Je, kimbunga hicho kilimsaidia Rais Obama kwa kumpa fursa ya kuonyesha ni kiongozi wa namna gani wakati wa shida, au kilimvurugia Mitt Romney kwa kuondoa macho ya watu katika kampeni yake ambayo ilikuwa inaonekana kwenda vizuri?
Think about making a contribution to the Red Cross or the other relief agency.
Katika kinyang'anyiro kilicho kikali kama hiki, kila kitu kinaweza kuwa na athari kubwa. Lakini kitu kimoja kiko wazi. Wiki ijayo Jumanne, tutajua nani atakuwa rais ajaye wa Marekani.
A lot of people hurting this morning.
Basi ni hayo tu kwa leo. Hadi wiki ijayo, endelea kucheza uchaguzi.